Naam, karibuni sana. Karibuni sana ndugu zangu wote ambao mko mnasikiza Baraka1 TV kokote duniani. Najua kwamba ni wakati muhimu sana ambako tunaungana wote kwa pamoja. Sasa tufanye hivi. Tumesikia mambo mengi sana kutokana na yote ambayo yako yanajiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini nitakupa matukio mamoja ambayo yanaweza kuleta sura mpya na sura ya kipekee sana. So unajua fact moja, kuna kitu hiki itabidi ukisikilize. Ndugu yangu, unapokuwa unasikiliza matangazo yetu, tafadhali sana na kuomba hakikisha kwamba una subscribe. Kama hujawahi kusubscribe, unagusa hapo kuandika abone, una subscribe pale, pia una like, na pia usikose kuipartage kwa watu wengine. Na unapokuwa unasikiliza, sikiliza dakika zote ili uweze kuelewa nini ambacho kiko kinaendelea. So kuangalia dakika moja mbili inakuwa haiwezi kuridhisha kuelewa nini ambacho kiko kinafanyika. Sasa ni hivi, unajua kwamba inabidi turenforce sana maeneo ya Bushwira. Na umesikia taarifa yetu ya asubuhi jinsi watu waliweza kukimbia hospitali zinabaki bila kuwa na waganga. Ba M23 balijirenforce sana. So lakini hiyo hatutaigusia sasa hivi. Sasa hivi ambacho nitagusia hapa ni nini? Nitakuonyesha fact ya ndugu yetu ambaye amekuja na kitu ambacho ni cha kipekee sana. Hivi unajua kwamba baada ya wao kushindwa kuvunja Uvira, wanakimbilia kuvunja Kabare ili wapate njia ya kuingia Manyema, Shabunda. Wavunje kule na waingie Manyema. Na utakumbuka kwamba kutokana na mire ambayo sisi tumeweka Uvira na jinsi Uvira ni fasi ya baresista. Ni niseme si tuko baresista. Tuko ba mai mai bakuzaliwa. Ili hapo tusifichane, Uvira Fizi tuko ba mai mai bakuzaliwa. Kwa hiyo tunajua bunduki ni nini, tunajua mataktiki za kupigana ni nini. Sasa banajirenforcer beaucoup plus wapi njia ya kupitia Bushwira baende oh, sorry, baende Makalonge hivi Shabunda baingie Manyema. Na kule deja kuko batu yao pale Manyema biko na bangoe gisi tunaongea hapo. Ushaelewa? Matata Ponyo na batu yake bote biko mu M23. Bakina Aubin Minaku, banani ba Emmanuel Ramazani Shadary bale bote ni hatari sana. Kwa hiyo bakivunja hapa baingie Manyema. Sawa? Hiyo ndio objective yao kabisa. Sie tuna respect the CLF, lakini wao wako wanajaribu kuvunja ili waweze kujitanua wasonge mbele zaidi. So tusikilize ndugu yetu hapa, ana nini cha kipekee ambacho aliona kwamba hiki kikienda hivi kitaleta sura nyingine huko mbele. So hii ni Baraka1 TV. Usikose kushare kama nilivyosema, na pia usikose kuchangia katika operation yetu Saidia Mzalendo, maana hivi sasa ndo mambo yanataka kwenda kuwa makubwa mno. Unasikia nani M23 wasema Goma kwamba wao hawategemei vya nani vya Doha, hawategemei vya Qatar, vya Washington. Kwa hiyo banalomba watoto baingie mu M23. Sasa na sisi sasa tuoneshe kwamba sisi tu wanaume tutabakunguta. Tusikie ndugu yetu hapo.
Jambo jambo, Papa Rajabu, habari ya mchana ndugu yangu, nakutakia kabisa mchana njema wa amani na baraka, na pole sana na kazi ambayo unaifanya ndugu yangu. Kabisa tunakuamini sana tena sana kwa hii matangazo ambayo unatupeperushia kila siku na kujitolea kwanza kufanya kazi ile kabisa ni shukurani sana kwa wakongomani wote ambapo wanapokusikia sauti yako, sauti karimi nyororo yenye kujiheshimu yote pamoja kabisa, ni kututia nguvu, kututia mawazo fasi moja. Nina swala tatu ama nne ambayo ndaiongelea. Ya kwanza ni kuhusu presida wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ni rais wetu wa nchi ambaye tulimchagua sisi wenyewe ili apate kututumikia sawa vile wananchi, na ni rais mmoja ambaye tunaye kwenye ardhi yetu ya Kongo.
Ni mkongomani halisi. Hasa ndugu yangu, kuna neno moja ambayo tunaendelea kujiuliza kwa ujumla huko kweste ambao kwenye tunateseka sana tena sana, hatujue ni nini moja kwa kweli yenye inaweza fika kwa wakati malalamiko inapita sana na biko wanaiona na wanaisikia na wananyamaza kimya. Yeye haone kwamba aba watu ambao anatumika nabo ndani ya guvernema hii ni bakorofi. Si anajua kama ni bakorofi kwa kweli. Pili, jeshi yetu ya Kongo FARDC, kweli unaweza subiri mtu mgeni anafungula mlango ya kwako ya salo, angali msalo, unaambia watoto msipigane na ule mgeni, mumwache pale kusalo na wewe uko mshambre. Eske kwa kweli akisha kuingilia mshambre, si atakuwa amechukua na chumba yako ya kulalia kweli? Tunashangaa sana na FARDC kwa hiyo barua ambao walilanse. Sisi sasa vile wakongomani haitujenge, na tunalaumu sana serikali yetu ya Kongo. Point fort yetu tuko nayo ni waza regret kabambi. Kwa nini abawaachilie bawaza waza? Kama ile FARDC tarudia nyuma, irudie mafu. Ewa, shi tunachoka. Unasikia ngambo za mabushwira kule biko naendelea kurenforcer, kurenforcer, kurenforcer. Biko nataka kupasua njia ya kufika Shabunda. Bakisha kwa Shabunda deja Maniema na tombe. Njo njia baisha uno kumwenga inashindikana. Wana njia ya Uvira inashindikana. Ilipo ba forcer njia ya Kabare baje retrouver kule Makalonge tena kwa njia ya kwenda Shabunda. Kama Shabunda nako pia kwa batretre wengine biko na bakaribisha na biko na bachunga kuungana pamoja njia ule adui Kanambe Kazemberele. Kweli Papa Rajabu, hii matangazo yako na sisi tukakutumia malalamiko yetu, hakikisha inafika kwenye wakuu ambao wanahusika na hii habari. Tulishalalamika, tunachoka ndugu yangu Rajabu, ha? Tunalalamika, eske kwa kweli hii malalamiko inafikaka si husika? Ili ni ulizo, kwa sababu tangu hivi vyote bianze tunalalamika kila siku ndugu yangu, lakini hakuna jibu. Oh, msifanye hivi, oh, msifanye hivi, oh. Asa ile telefoni yenyewe inapigiwaka inatafutaka nini? Si ni bale ba traitre, Ni bale ba traitre beko natumika na rais wetu na president wetu kabisa. Hana bahati ya gouvernement, hana bahati
Uko sa vile iko ye peke
pamoja na Mungu kuona kila kiongozi yeyote wa jeshi iko na tia, iko naenda na mbalimbali ya mawazo ya president, anajificha donge ni wapanyapuliza, sijue nini inashindikana kwa kupana ordre na kusaidia wazalendo kuwapatia munition. Hivi tu biko naenda na achie ile maposition za ba M23 pembeni ya bazalendo. Baba, siku ni siku, saa ni saa, banaweza kutoboa bazalendo yetu, kisha unasikia tuna perdre tena bazalendo wetu wenyewe tuko nabo tumaini. Hatutumaini FARDC. Eske FARDC haisiki yake malalamiko yote ya muhimu? Hii malalamiko ingelikuwa inafikaka na ifike sa vile mkuu mheshimiwa ya muli wa kutuma iko Uvira hapo, bwana Makanaki Kasimira John, bwana Folk Mike, bale bamaeshe bote kwa kweli wakatia vichwa fasi moja, habawezi bakagomboa mji wa Bukavu, habawezi wakagomboa mji wa Nord Kivu wakiungana na bale wenzetu wa Nord Kivu bawaza waza wenyewe biko kule. Sasa sisi tunasangaa sisi wanadamu, sisi wa population wa Este, nisi ndio tuko ba perda ba victime yele massacre yote, Viol, menace yote kuna tupata sisi wa raia.
na
Tunapolalamika ndugu yangu, tunapolalamika, hakikisha hii sauti zinafikia wakuu viongozi. Kwa nini waza waza ambao wana ile juhudi ya kupigania nchi yabo, ndugu yangu Rajabu, wana ile nguvu lakini hawapate Hawapate amri, hawamurishwe kusema pige. Kwa sasa inalomba wafanye piga kaba, piga kaba. Juu wale wajanja wa M23, wale wajangili ni wajanja sana tena sana. Sikia walikatala hawataenda Doha juu waliona kama kule hakuna kazi yao, hakuna hata kimoja iko kule kiabo, walipata madifficulté. Alors wiko wanapenda wakamate kwa kinguvu, sio gouvernement, cessez le feu, cessez le feu. Sijue watakia kuongoza sasa nani, na raia imeisha. Tangu walianza kuua na buli leo wanaendelea kuua, kubaka, kuiba meme na kulunguza manyumba za bakaaji. Sasa tutapataka ukombozi wakati gani? E pourtant tuko na gouvernement na tuko na bawaza waza. Si baruhusie basi bawaza waza, ndugu yangu Rajabu Kabonga, baruhusie basi bawaza waza baingie mtere, barepuse bale babinyanguzi bale, barepuse bale babinyanguzi. Kwa leo kama tunaenda na fezereka hivi, shinjo tunawapatia ile muda, shie njo tunawapatia ile muda. Juu ya nini? Hatuna force ya gouvernement yenye natufanyizia appui ama inatupatia appui. Mtakia shangala hapa banakamata ingine village, mnashangala banakamata ingine groupement, mnashangala banakamata territoire. Sasa kwa mwisho vitakuwa ni na kubatosha itakuwa ni nguvu. Oh, hatutapigana kwenye population iko na biko nakia nazogeaka, biko nakia nazogeaka. Ndugu yangu, naomba kweli, kila siku watoto yetu wawazawaza wanaenda kwenye media, oh, musikale bila chakula kunyumba, musitembee usiku ama kutembea ovyo ovyo, na juma ninapita, oh, tutachomoka siku fulani, tabana mwingine siku fulani, fanya angalisho, na siku zinapita baba, oh, tutachunga banafunzi bamalize Exetat, inapita. Sasa mpaka wakati gani? Tunachoka, tunachoka, tunachoka. Ingine ndapenda kuongezea mwisho, kaka Rajabu, kufatana na election 2028, wale wote ambao walifanya ile propaganda ya kusema keno President Tshisekedi aache uongozi ni uongo mtupu. Ni sisi raia ndio tulimchagua na ni sisi pia ambao tutamchagua 2028, kwa maana hatuyawahi kuona president rais sawa vile yeye. Nchi ilikuwa imeishaenda zamani zamani, kweli nchi limekwisha enda na ule Kazemberere ule. Kwa kuirudisha, mwanaume anafanya kazi, anatumika kabisa, ule ni Mkongomani.
Disa
Lakini tunaomba kitu kimoja, atusaidie, atuokoe, wasimalize population yote ya Est, kila fasi yenyewe inamilikiwa na wale wa M23 ikombolewe. Kama kutakuwa ingine ya maongezi ama nini, ikombolewe kwanza, irudie kumkono ya FRD ya FARDC, irudie kumkono ya waza waza waza, na kisha kama wataendelesha maongezi baiendeleshe, lakini wawafukuze kwanza hawa bwana. Ndio ilikuwa mawazo yangu ile, na 2028 kama election itakuwa kabisa, tuko nyuma ya rais, ila kilio atukumbuke sisi huku Est, asivalishe population makosa ya bapoliticien ba Est, bapoliticien ya Est benye biko natumika mu gouvernement beba najua hii mambo yote, asivalishe sisi raia tuatuijue, ila apiganishe kwa kweli. Hii nchi ni nchi moja na haitagabulika, tugomboe na ataishi.
kamwe
Ule Kazemberere ule alifanya miaka ngapi? Miaka 18 na miaka 2 ya babake 20 ans. Mekwalewa anaua, anabaka, anaiba kila kitu, anaviole loi humanitaire.
namwe
Evolution yuko nafanya, anawazia nchi yetu itabaki nyuma ama itarudi nyuma kwa kumwogopa yeye? Jibu ni hapana. Rais aoneshe ushujaa sawa vile kwa kweli amepiga hatua.
serikali yetu ya
Kongo ioneshe ukweli ya mambo hii, natia watu ndani confusion. Sasa tukimbie nchi tuende wapi? Wapi? Hatuna nchi nyingine isipokuwa Kongo. Atusaidie, atugomboe, apane ordre kwa jeshi na wakuu viongozi wa wazalendo wapane wazalendo, na kama wapane ordre kwa jeshi wasaidie wazalendo na vifaa, wabarenforce.
ordre
Pour que baingie uwanjani na wawafukuze wale wajangili wa M23.
Naam, asante sana. Haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 4 hii. Mengine tukutanane saa 6. Sasa saa 9 6 bwana, tutakuletea mambo makubwa. Saa 9 kwa mambo makubwa sana. Usikose kufuata habari zetu za saa 6 pamoja na saa 9. Yeah. Tukutane saa 6.